Au mtego ambao wanajua hautotoka. Nimesema tabia ya kwanza ya maadui huinuka pale ambapo unawazidi au unaelekea kuwazidi. Tabia ya pili, hutafuta chanzo cha mafanikio yako ili wakiharibu. Na nimesema kama ni Mungu, ni ngumu sana kumharibu Mungu, ila ni rahisi sana kumharibu mwanadamu. Tabia ya tatu nimesema huandaa mbinu au mtego ambao wanajua hautotoka. Kwa wanaweza wakaja kwa sura ya upole, wakaja kwa sura ya ushauri, wakaja kwa kanuni na sheria kabisa wakafanya hivyo. Pia hupenda kuthibitisha ukweli wao. Saa nyingine watu anakushauri jambo, anataka kushauri jambo fulani kwamba ukadhani ni zuri, kumbe ni sio zuri, ila ni mtego anataka kupeleka kwenye jambo fulani. Na ndio maana Eva akashindwa huo mtego. Akaambia hapana. Ati Mungu amefanyaje? Akaambia msiri. Hapana, sio msiri, alijua kwamba mtajua mema na nini na mabaya. Kwa kumbe shetani atataka pale ni wajue nini ubaya. Sasa wema si unajua wema, waishi maisha matakatifu, wakae bustanini, ulikuwa ni wema. Sasa ubaya wa nini? Shetani kumbe alikuwa analenga kufanya kujua ubaya. Tabia ya nne ya maadui, hawakati tamaa. Unaweza ukaona hapo, hawakwenda mara moja kwa mfalme kumwambia mfalme, bwana mfalme, kuna mtu anaomba. Haikuwa mara moja. Unanielewa? Haikuwa nini? Haikuwa mara moja. Maana yake utakuta wakaenda mara ya kwanza, mfalme, kuna jambo fulani huyu mtu anaomba. Mfalme akasema bwana mwache, achana na hiyo swala bwana, achana na hilo swala. Wakaenda tena, mfalme anaomba, anaendelea kuomba. Mfalme anaomba, maana yake haikuwa siku moja pia. Walikuwa wamempima kwenye schedule. Maana yake mfalme mara ya kwanza aenda akapuuzia kwa sababu kumbuka anampenda. Ah, mfalme hapana, achana nayo bwana. La pili hapa achana nayo. Wakakata tamaa, wanazidi kumfuatilia. Tabia ya tano, huwa wanahakikisha wanakujua vizuri. Wanahakikisha wanakujua vizuri. Huwa wanahakikisha wanakujua vizuri. Hao maadui wanahakikisha wanajua vizuri. Wanajua muda wako unaoomba, unaopumzika, unaosoma. Wanajua hali yako, hali kwenye hiyo point, hali unapitia wakati gani kiuchumi, uko na hali gani, wazazi wako wakoje, unakwenda wapi, wewe ratiba yako ikoje, maana yako unatoka wapi unakwenda wapi. Lazima wajue kwamba huyu mtu akitoka saa 5 anaendaga sehemu fulani, kutoka saa anaendaga sehemu fulani. Kwa rahisi ili wakutege vizuri. Alafu tabia nyingine, wako makini sana kujua ni una wangapi unawategemea. Unajua kabisa mtu fulani anamtegemea kwenye somo fulani, mtu fulani anamtegemea kwenye somo fulani, au mtu gani anamtegemea kwenye anisaidie jambo fulani, anaweza kanishauri kitu fulani. Wako very sensitive kuangalia ni mtu gani unamtegemea. Na ndio maana pointi ambayo ya pili nimesema utafuta chanzo cha mafanikio yako ili ufanye kwa kuharibu. Kwa kugundua ni unamtegemea ni Mungu, automatically wewe umewashinda. Unaelewa? Lakini katika normal life nimesema kwamba kuna watu ambao tuko nao na pia tunawategemea. Katika hao watu tunaowategemea ni vizuri sana kuwaombea. Wanaweza kuwa ni marafiki zako, unasaidiana nao katika mambo mbalimbali tatu, waombee hao, kwa sababu shetani amekushindwa wewe kwa sababu wewe unamtegemea Mungu sana sana. Wamekushindwa. Sasa marafiki zako kama kuna gate kwao, wanaweza wakapitia kwenye marafiki zako afu wakakupiga wewe. Unaelewana? Unaelewana hapo sijui. Kwa hiyo ni rahisi sana kukuta wewe kama rafiki zako atapi defeated. Rafiki yako anaweza akaumwa, utaacha kwenda kusoma, utaacha kumwangalia kwenda kusoma. Ni ngumu, si ndio? Washakupiga kwenye muda pale. Unatakiwa usome uvuruga ratiba. Wewe unashangaa unaenda hospitali anasema, ah, ndo nimepona bwana. Mponaje kivipi? Kumbe ni shetani anataka kukuhamishia ratiba. Shangaa baba wazazi wanaumwa. Imetokanaje wazazi waumwe? So unahitaji kuombea watu walioko karibu, hasa wanaogusa maisha yako, kiasi kwamba wakipata na majanga fulani rahisi sana wewe kupata. Ya mwisho, tabia yao ya mwisho kubwa, huwa wanamaanisha. They are very serious, very serious. Wako very serious, very serious. Yaani hawa achana kukata tamaa, huwa wanamaanisha wanataka kuua mtu. Wanagundua kabisa huyu ana maendeleo fulani makubwa na atakuwa kuja, yani atakuwa mtu fulani, anataka kufika sehemu fulani, atakuwa mtu kwenye level fulani, ataajiriwa na kwenye sehemu fulani, atakuwa katika position fulani, mbona anapendwa sana kuliko sisi. Yani vyote hivi lazima waviangalie. Kwa hiyo wanamaanisha wakianza vita na wewe hawataki kukuacha, hawataki kukuacha. Na ndio maana hawa watu wakawa very sensitive kumwambia mfalme, mfalme, Kama sheria isiyobadilika ya sisi wa Medi na Waajemi, hivyo ndivyo itakavyokuwa na kwa Danieli. Mfanyie hivyo hivyo. Kwa maana hiyo hata kuhangaika labda kwamba yani wote wahangaiko wawe na wasiwasi na vile wanaofanya. Hawakuwa na wasiwasi, walikuwa wanajua kabisa wanachokifanya ni sheria. Unaelewana? Kwa maana hiyo saa nyingine hawa maadui wanacheza sana na yani wanataka kumaanisha zaidi katika kile wanachokifanya. Wakitaka kumfuatilia mtu anataka, na ndio maana Biblia katika Petro anasema kwamba shetani kama simba fanyeje? Aungurumaye. Petro ngapi? Hiyo ni Petro wa pili, Petro wa kwanza 5:8. Ni kama simba aungurumaye akimtafuta mtu ameze. Akimtafuta mtu fanyeje? Ameze. Afu ni Ayubu 1:8 pale anaulizwa shetani, umetoka wapi? Umetoka kuzunguka zunguka huku na kule. Kuzunguka kufanya nini? Kumtafuta mtu. So unaweza kuona mentality ya adui ni kwamba every time ni bora asilale ila hangaike na mtu. So ndio maana ina maana kubwa ya kufanya kama Daniel alivyofanya, kwamba alikuwa anaomba kwa siku mara tatu, alikuwa anaelewa yuko kwenye vita. Yaani moja na kwamba kwenye ikulu anataka relax, lakini akajua hapa ikulu hapa sio pa kurelax. Ikulu hapa ni sehemu pa mimi kumtafuta sana Bwana. Angekuwa mtu mwingine anasema sasa nimeshapata cheo, kama hivi na relax. Kumbe the more you grow, the more you need to also grow in prayer, to grow in understanding God. Ibada zako ziongezeke. Kwa sababu gani? Wewe Mungu sasa anakutazama kwa namna nyingine, kwa sababu amekupandisha juu. Leo hii aweze Mungu akaniamini mimi akanipa waziri mkuu, alafu akataka nisiombe. Anataka niombe zaidi kwa sababu nimepata hiyo nafasi, nimtumikie katika hiyo nafasi. Na ndio maana Danieli kupitia nafasi aliyopata akabadilisha Babeli. Watu wote wakamwabudu Mungu. Ndio ndicho Mungu anataka kufanya. Sasa ili asimamishe ufalme wake, anakuhitaji wewe hapo uombe zaidi. Na ndio maana akajua yeye ni waziri mkuu mkubwa na ni kiongozi wa mawaziri wakuu watatu, lakini anahitaji kuingia kwenye prayer zaidi mara tatu kwa siku. Biblia haijaonyesha kwamba anaomba masaa mangapi. Japokuwa Yesu akaja kudefine akasema kwamba mmeshindwa kesha nami hata sali moja. I don't know, Yesu akaona kabisa ni kizio fulani kwamba maybe alisali at least, yani anaona kama ni walau lisali moja. Kwa unaweza kuona Yesu akaona anaomba masaa mangapi? More than that. Basi nifike mwisho.